Habari, mimi ni Wailes Maliki na kuletea mfululizo huu wa General Chemistry ambao tayari tumesha kuanza. Katika video iliyopita tulizungumza kuhusiana na matter na tukasema nini maana ya matter. Sasa baada ya kujua nini maana ya matter, ambapo tukasema matter is anything that occupies space and has got mass. Anything that has got mass and can occupy space. Hiyo tulizungumza kwenye kipindi kilichopita. Sasa katika kipindi hiki nini tunazungumza? Hapa tuna haja ya kujua historia, the history of matter, kwamba the knowledge we have right now kuhusiana na matter, kwamba tunajua matter kama tunavyoijua kwa sasa. Je, knowledge hii ilitokana na nini? Ndiyo lengo la video hii. Ili kuweza kujua kwamba the knowledge we have current now, namna ambavyo tuweza kupata maarifa ambayo tunayo kuhusiana na matter, basi lazima tujue kuhusiana na kitu kinaitwa theories of matter. Theories of matter ni theory ambazo zinajaribu kuelezea nini. Theories of matter ni theories ambazo zinajaribu kuelezea mawazo ya wanasayansi na wanafalsafa mbalimbali kuhusiana na matter. Theories of matter can be divided into two categories. Kategori ya kwanza ni zile theory ambazo zinaitwa early theories of matter. Early theories of matter ni zile theory ambazo zimejikita zaidi katika philosophy. Na kundi la pili ni kundi ambalo linajumuisha theory zote ambazo zinaitwa modern theories. Kwenye modern theories zimejikita katika kitu kinaitwa science. Kundi la kwanza ambalo ni early theories. Early theories of matter zimejikita katika philosophy. Hizi theory zimejikita katika philosophy na zilitumika zaidi na Wagriki katika kuelezea nini asili ya matter au matter ni nini na imeundwa na vitu gani. Kwa hiyo tunaposema philosophy, kwa hiyo moja kwa moja tunawagusa Wagriki. Sasa ni kwamba ukisema philosophy, philosophy inatafuta majibu ya maswali yake kwa njia ya kufikiri au tunasema speculation. Ukisema speculation ni kwamba kunakuwa kuna tatizo, kwa maana problem, ili kuweza kupata majibu yako mtu anakaa sehemu na kuanza kufikiri kwa kina, basi hiyo hali inaitwa, huku ukiwa umekaa, basi hapo tunaita armchair thinking. Armchair thinking. Kwa hiyo katika philosophy majibu ya maswali yote basi tunayapata kwa kufikiri. Unafikiri ukiwa umekaa na unapata majibu yako ukiwa umekaa, huendi kufanya. Kwa kundi la kwanza ya theories of matter zimejikita katika philosophy, na tumesema kwenye philosophy mara nyingi tunapata maswali ya majibu yetu kwa kufikiri tu, au kwa lugha nyingine speculation. Unafikiri ukiwa umekaa, hiyo tunaita armchair thinking. Armchair thinking. Unafikiri mambo ukiwa umekaa. Kundi la pili, hii ni modern theories of matter. Kwenye modern theories of matter ni kwamba ni theories ambazo zimejikita katika sayansi. Katika sayansi tunategemea kwamba majibu ya maswali yako utayapata kwa kufanya experiments na tafiti mbalimbali ambazo hizo experiments zinakuwa ni quantitative, lazima ziwe quantitative, kwa maana tukisema quantitative inahusisha numbers. There should be numbers, kwa maana measurement na vitu kama hivyo. Lakini pia inaweza ikawa qualitative. Tunategemea experiment zote ziwe quantitative. Kwa kifupi ni kwamba kategori ya pili ambazo ni modern theories, hizi ni theories ambazo zimejikita katika sayansi, na kwenye sayansi lazima tuwe na experiments. Tuanze na kundi la kwanza la theories. Hili kundi linaitwa early theories of matter. Early theories of matter, kama tulivyosema, ni kwamba ni kundi la theories ambazo zimejikita katika philosophy. Na hapa philosophers muhimu sana ni wale wa Kigiriki. Kwa hiyo ni watu tunaowaita the Greek philosophers ndio walikuja na hii philosophy na hizi theories, early theories of matter. Wa kwanza Empedocles. Empedocles yeye alikuwa na mawazo yake kuhusiana na matter, ambayo mawazo yake yakawa supported na Aristotle. Na Aristotle, baada ya Empedocles na Aristotle kuwa na mawazo yao, akaja mwanafalsafa mwingine anaitwa Democritus au Democritus. Tuanze kuangalia mwanafalsafa mmoja baada ya mwingine kuhusiana na Empedocles. Yeye alisema kwamba matter imeundwa na vitu vikuu vinne au imeundwa na element nne. Ya kwanza ni water, ya pili ni earth kwa maana ya ardhi au soil, earth. Ya tatu ni fire, ya nne ni air kwa maana ya hewa. Kwa hiyo katika mawazo yake kwamba matter zote duniani au zimeundwa na namba 1 water, namba 2 earth, namba 3 fire na namba 4 air. Mawazo yake yaliungwa mkono na Aristotle. Huyu hapa Aristotle aliunga mkono na Wagiriki wengi walikubaliana ya kwamba walisapoti mawazo ya Empedocles, akiwemo Aristotle mwanafalsafa mwingine ambaye alimsapoti. Huyu hapa Aristotle. Aristotle akaenda mbali zaidi, akatengeneza paka symbol kama alama ya maji, hii hapa water, alama ya fire, alama ya air kwa maana hewa, Kama pembe tatu iliyokatwa juu kidogo na alama ya Earth kwa maana ya ardhi. Pembe tatu ambacho kitako kipo juu na ina ncha ya kwanza inashuka chini, hii ikimaanisha ardhi. Na hizi symbol zinaitwa Aristotelian element symbols. Hizi hapa nimekurahisishia. This is a fire, this is water, this is air, this is earth. Na kwa ujumla wake hizo alama basi unaona kwamba kwa ujumla wake hizo alama basi unaona kwamba zikawa na alama ya jumla ambayo hii hapa inaitwa unity of balance. Na haya yalikuwa ni mawazo ya Aristotle. Aristotle alikuwa ni mwanafalsafa ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa, very influential philosopher. Baada ya hapo akaja mwanafalsafa mwingine anaitwa Democritus. Huyu hapa Democritus mnamo mwaka 460 mpaka mwaka 370 before Christ, yani BC. Yeye akaja na wazo ya kwamba matter imeundwa na atom, kwamba matter zote duniani au matter zote kwa ujumla zimeundwa na atom, na yeye ndiye mtu wa kwanza ambaye alikuja na neno atom kwa Kigiriki akimaanisha atomos. Basi yeye akaja na wazo na mawazo yake akayakusanya akayaita Democritus Atomic Idea, ambapo katika wazo namba moja kwa mujibu wa Democritus akasema kwamba matter, akasema kwamba matter, kwamba ndani ya matter kuna empty space, yani nafasi zilizo wazi, empty space. Kwenye hizo empty space, kwamba in a matter there is empty space, na ndani ya empty space ndipo kuliko na atoms, kwamba atoms are moving in those empty space. Yaani mfano wake kama hii hapa ni matter na hizi hapa ni empty space. Kwenye hizi empty space basi hizi hapa ni atom, yani vidubwasha, kwa maana yake vivuli vyenye rangi ya zambarau, basi kwa maana kwamba hizo ni atom ambazo na sehemu nyeupe ni empty space. Kwa hiyo hii huku kwa ujumla hii ni matter, kwa maana hii box ni matter yote, na hizi rangi labda nyekundu ndizo atom ambazo zinakuwa zina move ndani ya empty space, yani humu, yani humu. Kwa hayo yalikuwa, hilo lilikuwa ni wazo namba moja. Wazo namba mbili, Democritus akaja na wazo namba mbili ambalo wazo namba mbili linasema kwamba atom is a solid sphere, yani hii hapa. Na pia hiyo atom ina sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza ni indivisible, yani haiwezi kugawanyika. Sifa ya pili ni homogeneous, kwa maana yake homo, kwa maana yake umbo lake ni sawia, yani lipo uniform. Na namba tatu akasema is indestructible, kwamba huwezi kuiharibu. Lilikuwa ni wazo namba mbili. Wazo namba tatu akasema kwamba different atoms have different shapes and sizes, kwamba kwa mfano katika wazo hili nini maana yake? Mfano wake ni kama ifuatavyo. Tuchukulie hii ni atom A, manake itakuwa ni different atoms, na hii labda ni atom B, itakuwa ni different atom. Kwa hiyo kwa mfano kama hii ni atom A iko hivi, basi atom B inaweza ikawa hivi, ikawa labda ni kubwa au ikawa ina shape tofauti, kwamba different atoms have different shapes and sizes. Tunaposema shape maana yake kwamba umbile lake, size kwa maana ukubwa wake. Wazo la nne akasema different properties of matter. Different properties of matter is due, yani ni kwa sababu ya different shapes, sizes and the movements of atoms. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kama tumesema atoms ambazo ni tofauti, tunatarajia kwamba zitakuwa zina different size, zitakuwa zina different shape. Hili tumeshalisema. Sasa wazo hili linasema ya kwamba ukiwa na different matter, kwa nini kuna matter tofauti tofauti? Kwamba uwepo wa matter tofauti tofauti, nini sababu yake? Ni kwa sababu atom zinakuwa zina labda size tofauti. Kwa mfano kama matter A, maana yake size yake atom zake zitakuwa hii hapa. Matter B size yake ya atom itakuwa hivi hapa. Lakini tumesema kama hii ni matter, kwa mujibu wa wazo namba 1, kwamba ndani yake kuna empty space na atoms zinakuwa zina move. Kwa vile vile hata movement, kwa maana yake kwamba mijongeo yake, kwa sababu ya kuwa na matter. Kwa mfano labda atom A zinakuwa zinaunda matter A na atom B zinakuwa zinaunda matter B. Labda ile atom B basi matter zake zitakuwa zina size tofauti na za A, lakini vile vile hata movement, kwa maana yake namna ambavyo zinakuwa zina move kwenye empty space, movement pia inakuwa different. Hiyo ndo maana ya wazo namba 4. Lakini pia akaja na wazo lingine kwamba apparent change of matter is a result, au kwa lugha nyingine of groupings, not change of atoms. Hii inahusiana zaidi kwamba nini maana ya wazo hili? Kwamba apparent change of matter is a result of groupings. Tunaposema groupings, maana yake kwa mfano kama hii ni atom A, nataka labda ibadilike kuwa kitu B. Tafsiri yake ni kwamba kitakachobadilika sio kwamba atom zinabadilika, bali kinachobadilika ni mpangilio. Kwa mfano kama hapa kuna atom A, mpangilio wake ulikuwa ni hivi, basi baada hii matter ikachange na kupata matter nyingine, tafsiri yake ni kwamba groupings itabadilika, mpangilio wake utakuwa hivi. Kwa hiyo katika mazingira kama haya utaona kwamba hii hapa ni A, basi baada ya kuchange tumepata B, na hii B iko tofauti na A. Sasa kinachofanya ziwe tofauti ni huu mpangilio, kwa maana yake groupings, namna ulivyo zigroup, ndo maana ya hiyo dondoo. Sasa tuangalie failure of Democritus atomic idea. Alifeli wapi? Alipofeli Democritus ilikuwa ni kitu tunaita criticism. Criticism maana yake kwamba alikosolewa na wanafalsafa wenzake na watu wa kipindi hicho, kwa sababu kuna swali ambalo lilikuwa linaulizwa, what holds atoms together? Hili swali kwamba ni kitu gani ambacho kinafanya atoms ziko pamoja. Kwa mfano labda atom A, yani maana yake ni kwamba Kama amesema kwamba hizi atoms, hii ni matter kwa maana hili box na hii humu ndani yake ni atoms ambazo ni ziko in sphere. Sasa kitu gani ambacho kinafanya atom moja na atom nyingine viungane? Aliuliza hili swali na Democritus alishindwa kulijibu. Kwa kipindi hicho hili swali alishindwa kulijibu. Kwa hiyo baadaye ni kwamba hiyo theories, Democritus atomic idea basi ikawa imekosa nguvu. Lakini cha pili kilichofanya Democritus atomic idea iweze kushindwa au kupigwa chini ilikuwa ni kwa sababu Aristotle hakuikubali. Aristotle denied the concept of atom. Aliamini kwamba kitu kinachoitwa atom hakipo kwa mujibu wa Aristotle. Kwa matokeo yake ni kwamba Democritus atomic idea ikawa imefungiwa kabatini, haina maana. Asante.